Ningependa kuwakaribisha katika topic ya leo ambayo inatuonesha jinsi namna ambayo Marekani inataka ili ikaweze kuutawala dunia mzima na jinsi ambavyo inaingilia katika masuala ya nchi zingine. Katika Biblia inatuambia kwamba Marekani ndiyo itaweza kuidhinisha ile alama 666. Kama si Marekani, alama 66 inayozungumziwa kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 13, hiyo haitawezekana pasipokuwa na mamlaka kama vile ya superpower kama Marekani. Maandiko yanasema hivi, kile ambacho Marekani itafanya, Biblia inasema naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Hiyo ni Marekani, hiyo ni superpower. Sasa kwa mfano nikupatie tu picha kidogo ili ukaweze kuelewa kile ninachosema, jinsi ambavyo Marekani iliyo na siri kubwa katika kufanya kuleta kitu ambacho tunaosema kwamba ni New World Order. New World Order haitaweza kuja pasipokuwa na superpower. Marekani inasumusiwa kwamba ndiyo taifa la pekee ambalo litaweza kutimiza unabii wa Biblia. Hiyo ni kulingana na Biblia, wale ambao wanaelewa sana Biblia na kuelewa unabii ninaosumusia katika kitabu cha Ufunuo na pia vile vile vitabu vya Danieli. Sasa kwa kuelezea ili tuelewe kabisa ni nini kile ninachosumusia hapa, jinsi ambavyo Marekani ambavyo imepanga mikakati yake ili kutimiza unabii na jinsi ambavyo itaweza kumpa nguvu mnyama aliyepata jeraha lake la mauti. Kwa hivyo Marekani ina mchakato mkubwa, ni siri kubwa ambao watu wengi sana duniani hata Wakristo hawaelewi mipango hiyo. Kwa mfano nikileta kwenye picha ambayo ya mambo yametokea katika nchi ya Ukraine. Hivi sasa Marekani imejificha kwa Ukraine ya kwamba vita sio vya NATO, lakini anayeelewa kile ninachozungumzia ni kwamba hakika wale wachanganuzi wa siasa ama wanaofuatilia mambo ya historia watakuambia kwamba vita ni kati ya Russia na NATO na Marekani pamoja na washirika wake. Hivyo ndivyo vita tunavyozungumzia. Marekani ni superpower, of course ni superpower kulingana hata na Biblia na hata ulimwengu mzima unaelewa kwamba Marekani ndio superpower. Lakini nchi ya Russia haijakubali ya kwamba Marekani ni superpower. Na hivyo basi Marekani kwa sababu ina mpango wa kuhakikisha kwamba haliye adui yake, maana adui mkubwa sana, adui mkubwa ambaye anaweza kusababisha mipango ya Marekani ya New World Order, na jinsi ambavyo tumesoma katika Biblia ya kwamba Marekani ndiyo itaweza kusaidia yule mnyama na kuidhinisha ile namba 66 kwenye watu, na ukikosa kuwa na namba hiyo utaweza kuteswa na hata kuuawa. Atakayeweza kuidhinisha hiyo ni Marekani. Sasa Marekani kile ambacho inataka kufanya ni kwamba ni kuhakikisha kwamba adui zake wote imeangamiza kabisa, ili nguvu zake zikaweze kuisha. Kwa mfano, Marekani na washirika wake NATO wanasherekea sana kwa vita ambavyo vinavyoendelea. Na vita hivi unaviona kwamba Marekani waliona vita hivi vikija kuanzia nyuma, na wao walikuwa wanaomba sana vita vije, lakini hawakutaka ulimwengu ujue kwamba wao ndio wamesababisha hiyo. Lakini Wamarekani ndio wamesababisha vita vinavyopigana kati ya Ukraine pamoja na Russia. Nataka nikupe mfano. Kwa mfano, jambo la kwanza ambalo unastahili kulielewa tena vizuri sana ni kwamba kulikuwa na mkataba uliotengenezwa na Marekani na Warussia. Warussia walitengeneza mkataba na NATO. NATO wakakubaliana ya kwamba nchi za mashariki ni ngome ya Russia, hatutaingilia. Wakaandika mkataba, wakasaini, na nchi zilikuwa zinasikiza mkataba huo. Wamarekani walikuwa, Wafaransa walikuweko, Wagerman walikuweko, wa Britain walikuweko, na United States of course ilikuwemo, na wakaandika mkataba huo. Lakini baadaye mkataba huo uliokuwa unasema kwamba wasi extend boundaries zao kwenda mashariki, baadaye utakuta kwamba kwa mfano utaona kwamba nchi kama Czech Republic, nchi kama Poland, Wa Marekani pamoja na washirika wake walikwenda kule na wakaweka kitu ambacho wanaita wanaweka missiles. Kuna mtambo ambao unaitwa a missile defense project ambao wanaendelea walikuwa wanataka kuanzisha katika mwaka wa 2009 kwa kipindi cha Barack Obama akiwa anatawala. Kipindi hicho kukawa na mzozo mkubwa kati ya Russia. Kwa nini unaweka hiyo missile defense project? Walipoona inaleta shida, Barack Obama aliuondoa, na hiyo ikaleta choto kali kati ya Russia na Marekani. Aliye mkosaji ni nani? Ni Marekani. Mbona inatengeneza project bila kuwahusisha wenyewe ngome zao wa Russia? Niende kwenye jambo la pili ambalo lilisababisha, ambalo utaliona kwamba wao ndio walianza uchokozi, lakini wanataka ulimwengu mzima uone kwamba Marekani ni mwana kondoo mwenye pembe mbili, yani yeye hana shida, hana matatizo, yeye anataka amani. Hamna amani yoyote. Ili uelewe vizuri vizuri kabisa. Jambo la pili ambalo lilitokea, ili uelewe kwamba Marekani ni wakosaji na wao ndio walianzisha vita vya Ukraine. Jambo la pili, mkataba ulikuwa unasema kwamba NATO isi extend pamoja na Wamarekani wasi extend boundary kuingia mashariki. NATO ikaanza ushirika pamoja na Georgia. Georgia ni nchi ambayo iliyomo katika mashariki kwenye ngome ya Russia. Wakaanza ushirika wa kisiri ya kwamba wanataka kupembeleza Georgia iingie NATO. Sasa Warussia wakajua, walipojua wakaingia katika maeneo yanaitwa Abkhazia ama na South Ossetia, wakahakikisha kwamba wakainfluence watu wakaaji wenye eneo lile, na eventually what happened ni kwamba hizo nchi ya Abkhazia pamoja na South Ossetia ikatangazwa kwamba wamekuwa independent from Georgia. Hili jambo Marekani ilipoona ikaona kana kwamba Russia imekosa, ikaanza kuwastaki. Hilo ni jambo la pili ambalo tunaliona pale. Sasa jambo lingine ambalo tunaliona kwamba hakika limeleta vita sana kati ya Ukraine pamoja na si Ukraine. Ukraine tumetumika kama uwanja wa kupigana wa ubabe wa kivita, lakini vita ni kati ya Russia na Marekani pamoja na washirika wake. Nchi ya Russia na washirika wake na Marekani pia pamoja na washirika wake, lakini wanapigana tu kichini chini, lakini vita ni hao. Jambo la pili ambalo la tatu lililofanya vita, nataka sasa nikupe mfano wa Ukraine. Ukraine kuna maeneo yanaitwa Crimea. Crimea ilikuwa ni nchi, ni sehemu iliyokuwa ndani ya Ukraine. Na Ukraine ilipoonekana kwamba pia nayo kama Georgia inataka kuingia kwenye NATO kupitia kwa kupembeleza, yaani Marekani na washirika wake wanapembeleza Ukraine na nchi zilizo kwenye mashariki, ngome ya Warussia, zisijiunge na NATO. Alipotambua tena Mrussia akakasirika tena sana, akaingia Crimea, ikawa annexed, ikaingia katika nchi ya Russia. Ilipoingia katika nchi ya Russia, Wamarekani walikasirika sana, waka-accuse tena, wakatafuta mbinu ya kuivamia Russia, lakini wakashindwa. Sasa walipofanya hivyo, wakatumia Ukraine, wakamwambia sasa Ukraine, angalia nchi yenu imeenda, Crimea imeenda, na sasa ni nini tutafanya? Ungana pamoja nasi tuwapige wa Russia. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Hatimaye hilo ni jambo la tatu, na kuna mambo mengine mengi. Kwa mfano, wakati ambapo Marekani ilipokuwa nchi ya Afghanistan, Marekani ilipiga sana wa Afghanistan kwa sababu ya kupiga magaidi. Ilipopanga kwenda Afghanistan kwenye vita, ikaambia wa Russia, maana Russia na Afghanistan wako neighbors, akaambia wa Russia, tunaomba mtusaidie kupitisha our cargo, our military cargo and other supplies, ili ingie katika, ili tupigane na hawa watu wa Afghanistan kwa njia ya kutafuta magaidi. Walipokuwa wanaenda katika nchi, walipouliza Warussia, Warussia wakasema never, it can never be. Lakini kama ni supplies zingine kando na military supplies, sisi tunakubali. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wale ambao wanafuatilia vita vya Afghanistan na Ukraine, vita vya Afghanistan Ambavyo viliwahusisha pia Russia ilikuwa inawapatia silaha hawa Afghanistan kupigana pamoja na Wamarekani, na walikuwa wanajua. Na kweli wakati ambapo Russia iliposhindwa na Afghanistan ilijiondoa. Ilipojiondoa, kipindi kile cha kujiondoa, wa Afghanistan waliua sana wa Marekani hasa katika airport kabla ya kuondoka, maana walipoondoka tu ghafla wa Russia, wa Afghanistan waliwaua sana wa Marekani. So mambo mengi yalihusika ambayo yalisababisha Ukraine NATO na washirika wake watetee Ukraine ili kupigana na Warussia. Na hili jambo walilingojea sana. Na ni kwa nini walilingojea sana hili jambo? Vita uweaken nchi. Na walijua kwamba ikiwa Russia itapigana na Ukraine na Marekani na washirika wake wapigane pamoja na Russia, Russia nguvu zake zile kidogo ilibaki nayo zitakoma, na hivyo basi Russia haitaweza kupinga mikakati iliyo nayo kwa ajili ya New World Order. By the way, msikilizaji, ukubali usikubali, New World Order itakuja kipindi ambacho kutakuwa na matangazo duniani ya kwamba kuna siku moja ya ibada ambayo kila mtu asiyekubali kwenda kwenye njia hiyo ataweza kupigwa sana na wengine watateswa, hali kama hiyo. Kwa hivyo msikilizaji, kwa kifupi sana nataka uelewe kwamba NATO ilipoanzishwa, ilianzishwa na Marekani katika mwaka wa 1949 baada ya Second World War. Na ilipokuwa ilipoanzishwa hiyo, lengo lake ni kwamba Marekani pamoja na washirika wake watawale dunia kote. Nao walisema kwenye mkakati huo uliosainiwa na president wa nyakati huo ambaye anaitwa Harry Truman aliyekuwa president wa US nyakati hizo, walisema kwamba Marekani itakuwa ndio inaleta peace the world yote, ndio italeta amani katika dunia. Na hivyo basi kama kuna mtu anayepinga Marekani lazima atapigwa kijeshi ili kwamba kuhakikisha kwamba hiyo nchi imeweza kusimama. Kwa hivyo nataka niseme tu ninapomaliza ya kwamba Marekani sio nchi, ni nchi ambayo hata Mungu aliiona hata kabla haijaja na akaandika kwenye Biblia ya kwamba hii ndiyo nchi ambayo itakuwa ni superpower, lakini katika superpower wake ita abuse mamlaka yake na itatumia mamlaka yake ili kutimiza matakwa ya Ibilisi. Kwa hiyo msikilizaji, unapokuwa unajifunza unabii, ni vizuri kuelewa vizuri katika kitabu cha Ufunuo, especially katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, kwamba Marekani imetajwa vizuri sana. Aliye na macho ya kuona ataona jinsi ambavyo Marekani imetajwa. Ni lazima tukaweze kufahamu ya kwamba Marekani haina mipango mizuri na duniani, na hivyo basi tukaweza kujitenga nayo. Kwa hivyo ninapenda uelewe hivi msikilizaji, ni kwamba katika vita vya Ukraine na Russia, bila shaka atakayeshinda ni Ukraine kwa msaada wa Marekani. Kwa hivyo in other words ni kwamba Marekani na washirika wake ndio watakuwa wameshinda, na hili limepatia Marekani nguvu na mamlaka duniani kote, ili ionekane ya kwamba hakuna nchi nyingine ambayo ina uwezo wa kuipinga. Mikakati yake inayoipanga, lazima mikakati hiyo ikaweze kutimia. Ningependa uelewe hivyo na Mungu atubariki.